Baada ya kutambulisha ngumi Ndoige kwa Shabani Kaoneka na pia ngumi Pelesu Pelesu, siku ya kesho kwa Ali Mama, tarajie ngumi gani nyingine utatambulisha rasmi na mashabiki zako watembea nayo kauli hiyo?
E bwana, ngumi ya kuitambulisha Tanzania, nadhani Watanzania wengi mpaka sasa ukimuuliza Mtanzania anajua Mandonga kaja na ujio wa ngumi gani. Baada ya kutoka katika ngumi inayokata kona inaitwa Ndoige. Ile ngumi Ndoige inakata kona mzee, hatari. Hiyo ilifanya kazi kwa Saidi Mbelwa wa mkoa wa Morogoro, ambao ukienda kushoto unakutana nayo, ukienda kulia unakutana nayo. Unaenda dukani kununua vocha, ipo kichogoni. Hiyo inaitwa Ndoige. Sasa wakati wake ilikwisha hii ngumi ya Ndoige. Tumekuja na ngumi mpya imetoka Katari, imeshuka Dar es Salaam airport, nimeipokea na nimesafirisha kuileta Arusha. Hii ngumi inaitwa Pelesu Pelesu. Hii Pelesu Pelesu ni hatari sana mzee. Ni ngumi ambayo ina madhara makubwa. Yaani yule Alibaba akijikaza kapigwa, akijilegeza tunamuua. Na kaa akijua akipigwa kwenye tumbo kaparalyze, akipigwa kwenye kichwa kaparalyze. Na ndio maana leo tumempa kitu kinaitwa pashoari. Yaani anao tumempasha tu kwamba ajue kesho tuko kazini na hivi ni vita kama vya Ukraine na nchi jirani.
Lakini pia Kali Mandonga, unahisi ni kitu gani kimekutofautisha na mabondia wengine hati kwamba sehemu yoyote ile unayoenda kwa ajili ya pambano watu wanaonesha kukubali zaidi?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga anaga majigambo, Mandonga anaga wakati wa kujiona. Unajua wengi akijijua mimi ni bondia, alafu mimi nimeitwa star, basi anaanza kujiona, anakuwa na majivuno. Mimi Mandonga mtu kazi sina majivuno. Na huwa na heshima na hekima kiasi kikubwa sana. Na ndio maana hata Alibaba mpaka kumuita Ali Mama baada ya kumuona yule brother mwenyewe kisha nichukulia mimi simple. Kwa sababu yule mwenyewe anakalili. Kwa Mandonga mimi nakalili nampiga tu. Sasa hivyo vitu vya dharau haitakiwi. Wewe usikumuuliza bondia eti kwa maana tunakuua tunakuzikia hapa au tukusafirishe. Sasa mimi kusafirisha mtu kazi si kosa hilo, hilo ni kosa la jinai. Yaani kwa maana nikamuelekeza kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Siwezi kujiona, siwezi kujigamba. Mimi natembea mtaani, maisha yangu naishi simple tu. Nilikuwa na gari mimi hali ya matako ya nyani, nimeiuza nimenunua bajaji mzee. Kwa sababu gani? Nikiona nikipita wananchi wengi wananihitaji, basi mimi napaki kushoto naenda kumalizana na wananchi wangu. Huwa picha napiga na mtu yeyote, natembea masokoni, mastendi ya magari, barabarani, kokote. Mandonga mtu kazi niko freedom na Tanzania kama alivyonipa fursa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Watanzania wengi wanamkubali Mandonga mtu kazi kulingana na fursa yake aliyokuwa nayo au kwa tabia zake anazokuwa nazo. Huwaga sinaga tabia za majigambo.
Lakini pia Mandonga Mtukazi, sawa, tumekubali ni bondia ambaye anakubalika na watu wengi sana. Ni jambo gani ambalo unahisi ukiendelea kulifanya watu watazidi kukubali?
Kulikuwa na hayati John Pombe Magufuli alitoa kauli yake, alikwambia hivi slogan yake, hapa kazi tu. Leo katika taifa la Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anakuambiaje? Kazi iendelee. Na mimi mtoto wa taifa la Tanzania nikiwa napongeza taifa langu, naitwa Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo hakuna binadamu asiyopenda kazi. Tupende kazi, tupende maendeleo ya taifa na tufike mbali kitaifa. Mandonga mtu kazi, mimi naamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu safari yangu bado inaendelea.
Lakini pia Karim Mandonga, umepigana mapambano mikoa tofauti. Leo hii umekanyaga jijini Arusha na kesho una pambano dhidi ya mtu unayemwita Ali Mama. Ni kitu gani cha tofauti umekiona kwa watu wa Arusha?
Kila mkoa wa Mandonga nimefika, nimekuwa kama dhahabu vile. Kila mkoa nakubalika na namshukuru Mwenyezi Mungu, napokelewa vizuri bila chuki yoyote. Leo nimefika Arusha, nilivyopokelewa, bwana nimefurahi sana. Nimefika Mtwara, nimefika Songea, nimefika sehemu nyingi. Nimefika mbali yani. Sawa bwana, Makongorosi Chunya, nimefika Mbeya mjini, Kyela.